Hope you're ready for tomorrow, La Familia, because it's about to go down.
She's finally new age.
They finna put some respect on my name, know what I'm saying?
Must have been really hard to give her up. I didn't give her up. I here for the moment because I made a commitment. You made a mistake. The sooner you realize that, the better off you'll be.
Oh my God, you don't get it.
Yes, I do. I know exactly what you're doing. No, you don't. You haven't for years. Because
Hey guys, I know it's late and I usually don't do this, but I thought I'd talk to you guys today. I'm at a stage in my life whereby I'm transitioning, and I'm transitioning really fast, and so many things are happening simultaneously. There's so much pressure I'm undergoing at the moment. You know, 2019 was a good year for me. A good year, but a very tough year for me. Extremely tough. A lot of negativity, a lot of judgment, a lot of hate. Because I happen to date this public figure who's out there. And you know, when something is new for people, when people are used to something for so long and they see something new and they're not used to it, they tend to judge a lot and they're highly opinionated in your life and your business. Sorry for the music in the background. That's just to set the mood, you know. But yeah, like I was saying, people are highly opinionated and people always judge a lot and feel like they have something to say. And people were not used to the fact that I'm a private person. I'm a public figure who enjoys her personal privacy and her personal life. I'd rather have my craft and my talent be the clout. Let my craft be the KIKI, like they call it. But my personal life, my family, my mother, my cousins, my son, my personal business is my personal business, you know? And people were not used to that. People were not used to that. People were used to trending for the wrong or the right reasons. People were used to clout, constant clout, constant controversy. And the fact that I was not about that made people not like me and made people judge me. Constant judgment, like, oh, how can you date such a girl? She's too simple. She's too this, she's too that. I went through a really difficult period having to endure and deal with all of that. I had to close myself from all that negativity. It somehow ended up being shoved right in my face. And it got to a point I said, you know what? I'm going to focus right now. Let me focus and prove these mother wrong. Excuse my language. Let me show them what I'm capable of. Let me work on my projects. Let me work on my EP. Let my projects be the clout. My personal life is never going to be the clout. People love that. They love to see your personal business. I don't air out my dirty laundry in public, you know. And the fact that I was not about that made people dislike me, make people hate me. Like, oh, she's not meant for him. It shouldn't be like that. So it's a sad world and a sad society we live in if people are going to dislike you based off the fact that you're not controversial, that you're not into these petty controversies where local blogs are going to always have some shit to say. For them, that makes you star-worthy, but this is the real world, honey. Let my talent be star-worthy, you know? If you're going through a similar situation, I'm going to tell you something. Prove these mother wrong. When they say you can't do shit, show them that you can and you can do it better. And don't only do it for them. Most importantly, do it for yourself, your self-development, your self-growth. And don't let nobody tell you. Because I got to a point where I became hardcore. And the reason I'm talking about this is because I feel that there's some people out there who do want to hear this from me, you know? So tomorrow is just the beginning of what I'm about to do. It's about to be big. And I can't wait. We're going to put our craft out there. We're going to do it different. People don't like different, but they're going to have to get used to it. That's all for tonight, guys. I love you. Tomorrow, 9 a.m., I drop track number 1 of DonnaTella EP. It's about to be big. The collabos on that EP, ooh, it's big. And the first one, dropping tomorrow. Love you guys.
Sasa anachokimaanisha Tanasha hapo, kwanza anasema natumaini kwamba mko tayari kwa kesho. Unafahamu siku ya kesho ndo siku ambayo ataitoa single ama wimbo wa kwanza kutoka kwenye EP yake ambayo ameita Donatella. EP tunasema ni extended playlist, au sio? Yani ni album fupi. Kwa hivyo single ama wimbo wa kwanza anautoa siku ya kesho. Hapo mwanzoni anasema kwamba natumaini mko tayari kuipokea hii single yangu ama wimbo wangu huu wa kwanza kutoka kwenye EP yangu. Na hapo mbele anaendelea kwa kusema kwamba wataenda kuliheshimu jina langu. Nadhani anasema hivi kwa sababu anaamini kazi ambazo anaenda kuzitoa ni kazi kubwa sana ambazo anaamini lazima wale wote ambao walikuwa wanamchukulia poa watamheshimu na kuliheshimu jina lake. Kikawaida huwa sifanyi hivi, lakini leo nitazungumza ama nitaongea. Nimefikia hatua kwenye maisha yangu ambapo nimekuwa na mabadiliko ya kasi na vitu vingi sana vimekuwa vikitokea mfululizo na kumekuwa na pressure kubwa sana ambayo inaendelea. Unajua mwaka 2019 umekuwa ni mwaka mzuri, mwaka mzuri, lakini umekuwa ni mgumu vile vile kwangu mimi. Mwaka ambao umekuwa na chuki nyingi na mitazamo hasi kwangu mimi, na yote hii ni kwa sababu nimekuwa na mahusiano na mtu maarufu. Unajua kitu kinavyokuwa kipya machoni kwa watu ambao wamezoea kuwa na kitu kingine kwa muda mrefu, halafu wanaona kitu kingine kipya ambacho hawajakizoea, huwa wanageuka na kuanza kuweka mitazamo yao pamoja na kuhukumu ama kutafsiri vile wanavyoweza. Wanashindwa kutambua mbali ya kuwa mimi ni mtu maarufu, nina maisha yangu binafsi pia ambayo ninayafurahia. Ni heri ama niko radhi kipaji changu kiwe kiki kama wanavyoita, lakini sio maisha yangu binafsi, familia yangu, mtoto wangu, mama yangu, ndugu zangu na biashara zangu binafsi. Lakini watu hawajayazoea hayo, wameyazoea mambo ya kutrendi, kuzungumzwa bila sababu ya msingi na kuzua gumzo. Watu wamezoea kuona mambo ya kiki tu, na kwa sababu nimekuwa sifanyi hayo, watu wengi wamekuwa hawanipendi na wengine wamekuwa wakinihukumu wakisema utakuwaje na mahusiano na mwanamke kama huyu wa kawaida tu. Sasa kwenye kipande hiki anaongelea maneno ambayo yamekuwa yakiongelewa huko mtandaoni kuhusu Diamond. Wengi wamekuwa wakimuona Tanasha kama kapoa hivi, na kuna story nyingi sana zimekuwa zikizungumzwa kwamba tangia Tanasha amekuwa na mahusiano na Diamond, design kama Diamond amekuwa hana tena yale matashtiti kama ya zamani, tofautisha na mahusiano ambayo ameyapitia. Ndio hii point ambayo Tanasha anaizungumza hapa kwamba watu wamekuwa wakimuona kama yeye ni mtu fulani simple simple wa kawaida sana, hana mambo mengi, masuala ya kike ambayo wamezoea kuyaona kwa wanawake wengine ambao wamepita kwenye mahusiano na Diamond. Na anaendelea kwamba nimepitia kipindi kigumu sana cha kudili na hizo chuki, mitazamo hasi juu yangu, na sasa imefika wakati wa kuyapa mgongo haya yote na kuyafumbia macho. Acha niwaoneshe hawa washenzi kile nilicho nacho. Acha nifanyie kazi EP yangu ama extended playlist. Acha kazi yangu iwe kiki. Maisha yangu na mambo yangu binafsi hayawezi kuwa kiki. Watu wanapenda kuzungumza na kuongelea mambo binafsi ya watu. Kwa hivyo ukisikiliza hiki ambacho wanakizungumza Tanasha, unaweza ukaelewa kwamba ni maisha ambayo ameyapitia kwa mwaka 2019. Na kwa kweli unaweza ukaelewa umekuwa ni wakati mgumu, kwa sababu haya ni maisha ambayo hakuyazoea. Amekuja kukutana na matusi mitandaoni, watu wakimkejeli, wengine wakisema kwamba wewe sio mtu sahihi kwa Diamond. Na kama leo ulikuwa umepita Instagram ambapo zilikuwa zimetangazwa masuala ya tuzo na nini, watu wengi wamekuwa wakimwattack sana Tanasha kwamba ana gundu na vitu vingine kama hivyo, anamkwamisha Diamond kwenye vitu vyake. Kwa hivyo imekuwa ni vitu vingi sana vinazungumzwa. So Tanasha uvumilivu design kama umemshinda, na anavyoelekea kutoa EP yake ambayo inatoka Jumatatu hii, ameona kwamba atumie Instagram yake, na hizo ni video ambazo ameziweka kuelezea experience ambayo ameipitia kwa mwaka 2019 na kwa kiasi gani pengine ana hasira za kuwaonesha wale wote ambao walikuwa wanamchukulia poa kwamba anavyo vingi sana vya kuwashangaza, unaelewa eh? Na mwanzoni hapo anasema kwamba maisha yake binafsi hayawezi kuwa kiki, watoto wake na vitu vingine kama hivyo. Unakumbuka kipindi ambapo amempata mtoto wake Naseeb Junior tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka jana, ya mwaka 2019, watu wengi walimshambulia sana, wengine wakasema kwamba anatengeneza tu kiki kutaka kufananisha tarehe ya mtoto wake na baba yake na vitu vingine kama hivyo, na yeye mwenyewe alikuwa anajibu baadhi ya vitu. So unaweza ukapata picha kwamba hapendi sana haya mambo binafsi kutumika kama kiki. Na mwanzoni kabisa alisema pale watu wamezoea kuona watu wale wale, I mean mahusiano mengine ambayo Diamond ameyapitia, Tanasha, Zari huko nini, yamekuwa na makashkash, matukio mengi sana yalikuwa hakosekani. So anachokizungumza Tanasha ni kwamba watu wameyazoea sana haya maisha, kiki za mara kwa mara, majibizano huko mtandaoni, ndio vitu ambavyo watu walikuwa wanategemea kuviona kwa Tanasha, lakini kwa bahati mbaya Tanasha vitu hivyo hana, na yeye mwenyewe anasema ni bora kipaji chake kikawa kiki, lakini sio maisha yake na mambo yake binafsi, unaona eh? Na kama alivyosema mwenyewe, anataka kuwaonesha kile ambacho anacho, anataka kuwa Wrong hawa watu ambao wamekuwa wakimchukulia poa poa. Of course nina hamu kubwa sana ya kuisikia EP yake kutokana na maandalizi. Ameiandaa kwa muda mrefu sana na amekuwa akipromote kwa muda mrefu sana Donatella EP. Kwa wasiofahamu Donatella, Donatella ni jina la Kiitaliano ama ni neno la Kiitaliano ambalo linamaanisha zawadi kutoka kwa Mungu, unaelewa eh? So nasubiri kuona kwenye zawadi hii kuna kipi ambacho Tanasha amekiandaa kama yeye mwenyewe alivyoahidi kwamba Jumatatu hii atatoa single yake ama wimbo wake wa kwanza na wimbo wake mwingine atautoa siku inayofuata, unaelewa eh? So nina hamu kubwa sana ya kusikiliza kipi ambacho amekifanya. Lakini kingine unakumbuka ambacho alikiahidi, alisema kwamba kwa kiasi kikubwa Kiswahili kimesikika humo ndani, kwa sababu unakumbuka kuna kipindi watu walikuwa wanamshambulia kwamba nyimbo zake nyingi ambazo anatengeneza anaimba sana Kizungu kimekuwa kingi, design kama anawatenga mashabiki zake wa Afrika Mashariki ambao wanazungumza Kiswahili. So waliahidi kwamba Kiswahili kimetumika sana, na kuna baadhi ya vipande ambavyo alikuwa na post yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kama kuwaonyesha hivi kile ambacho amekifanya kwenye EP yake. Of course naamini hata wewe utakuwa na hamu. So EP yake inatoka Jumatatu ambapo single ya kwanza ndipo itatoka. By the way tushaingia Jumatatu, so ni swala tu la muda, na yeye anasema kwamba ataitoa saa 3 kamili, na baada ya kutoka anaamini utakuwa ni muda wa watu kuliheshimu jina lake na kuacha kumchukulia poa poa. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.